Tunazidi kusonga mbele mpenzi msikilizaji. Leo tunaendelea na simulizi yetu Inatosha Raisi katika sehemu ya 29. Katika sehemu ya 28 mpenzi msikilizaji, tuliona pale ambapo Hansi alikuwa ameshadondoka chini pale, na baada ya kuamka alianza kuzungumza maneno ambayo hakuna ambaye alikuwa akielewa. Yaani Glory alijikuta yani akiwa kama amuelewi Hansi, anaamua kumuita Diana ili aweze kuja kushuhudia tukio lile. Hivyo ndivyo ilivyokuwa katika sehemu ya 28. Sasa hatujajua ni kitu gani ambacho kiliendelea. Dawa zile za Flora tayari zimeshaanza kufanya kazi na kusababisha Hansi aweze kuwa katika hali hiyo, ama kuna jambo lingine ambalo lililokuwa likiendelea. Basi nikukaribishe sana mpenzi msikilizaji, naitwa Victor Dismas ambaye nakuletea simulizi hii kwa njia ya sauti. Nambari yangu ya simu 0716 61 62 79. Mwandishi anaitwa Steven Zakaria. Mpenzi msikilizaji, usiache kuachia komenti yako hapo, kulike, kusubscribe na vile vile usiachie kumwalika mwenzako. Mwalike mwenzako, mwambie vitu vitamu vinapatikana hapa Simulizi Arena, mwambie aje kusikiliza Simulizi Inatosha Raisi. Mwambie bado hajachelewa. Basi nikukaribisha sana, twende katika sehemu ya 29. Karibu sana sana sana. Sasa baada ya Diana kuitwa pale na Glory, aliweza kufika pale haraka sana. Kiukweli lilikuwa ni jambo la kushangaza sana kwa Diana baada ya kumwona Hansi akifanya vitu ambavyo vilivyokuwa havielezeki. Alikuwa hajamzoea Hansi akiwa katika hali ile. Jamani, imekuwaje? Mbona yupo hivi? Diana aliuliza kwa kijaribu kumtuliza Hansi, lakini ilikuwa ikishindikana. Kiukweli Glory alikuwa akilia sana baada ya kuona Hansi akifanya vitu ambavyo vilikuwa havielezeki. Wakati Glory na Diana wakihangaika ili kujua nini wafanye, aliweza kuingia Athmani pale ambaye alikuwa amekuja hapo nyumbani kwa Hansi. Amepatwa na jambo gani huyu? Aliuliza Athmani. Mimi hata sielewi. Imetokea tu ghafla na sijui kitu gani ambacho kimesababisha mpaka awe katika hali hii. Glory alizungumza na alikuwa akilia. Yaani mpenzi msikilizaji, Glory alikuwa haelewi afanye kitu gani kwa ajili ya Hansi, kwa sababu lile tukio lilikuwa limetokea ghafla, na kama tunavyojua kwamba Flora ndio alikuwa anasababisha mambo hayo, kwa sababu alikuwa akiona wivu Glory kuwa na Hansi. Sawa shemeji, ondoa shaka, ngoja tumpeleke hospitalini kwanza. Naamini kila kitu kitakuwa sawa, sababu hii sio hali ya kawaida hii, alizungumza Athmani. Na baada ya hapo aliweza kumchukua Hansi kisha akampeleka hospitali. Muda wote huo Hansi alikuwa ni mtu wa vurugu tu, jambo ambalo lilimlazimu Athmani aweze kumshikilia pale kwenye gari, na Glory yeye alikuwa na kazi ya kuendesha gari kwa muda ule. Basi walifika pale hospitalini na Hansi bado aliendelea kusumbua, kitu ambacho mpenzi msikilizaji kilisababisha madaktari waweze kumchoma sindano, na Hansi aliweza kupitiwa na usingizi pale. Madaktari walianza kumchukua vipimo Hansi, na baada ya kuchukua vipimo Hansi aligundulika kwamba alikuwa amechanganyikiwa, yani alikuwa na magonjwa ya akili.
Jamani, mgonjwa wenu tumemfanyia vipimo na inaonyesha kabisa kwamba amechanganyikiwa. Poleni sana kwa hilo, na sisi hapa hatuna uwezo wa kuweza kumhudumia hapa mtu ambaye amechanganyikiwa. Hivyo tafuteni hospitali nyingine wanaweza kuwasaidia, alizungumza daktari, na alikuwa akimpa maelekezo Glory pamoja na Hansi na Diana ambao walikuwa wamekuja pale hospitali. Kiukweli taarifa ile iliweza kumuumiza sana Glory na kujikuta akilia maradufu, huku Diana pamoja na Athmani wakijitahidi sana kumtuliza Glory. Walikuwa wakimpa moyo kwamba Hansi atarudi katika hali yake ya kawaida. Ile ilikuwa ni ngumu sana kwa Glory kuweza kuamini kile kitu ambacho alichokuwa akiambiwa. Kwa upande wa Flora, yeye baada ya kumaliza jambo lake lile, alirudi nyumbani kwao na hakuwa na jambo lingine la kufanya. Kitu ambacho kilikuwa kimebaki kwa Flora ni kusubiri majibu, kama kile kitu ambacho alichokuwa amekifanya kimeenda sawa ama kilikuwa kimeenda tofauti. Lakini Flora yeye alikuwa akiamini kwamba majibu ambayo yatakayokuja yatakuwa ni mazuri tu. Kwa upande wa Glory bado alikuwa akiendelea kulia, na baada ya kulia kwa muda mrefu sana alikuwa akibembelezwa na Diana. Diana aliweza kumbembeleza Glory vya kutosha. Basi walimchukua Hansi na kumpeleka katika hospitali nyingine ambayo ilikuwa ikishughulika na wagonjwa ambao walikuwa na matatizo ya akili. Hansi alifikishwa pale hospitalini na Glory alipata nafasi ya kuzungumza na daktari. Kwa wakati huo daktari ambaye alikuwepo zamu alikuwepo ni Salma, yule rafiki yake mkubwa kabisa na Flora. Salma baada ya kumuona Hansi alijikuta akipatwa na mshangao, na vile vile alikuwa akimshangaa Glory ni nani kwa Hansi, kwa sababu yeye alikuwa akimfahamu Flora. Huyu mgonjwa ni nani kwako? Aliuliza Salma, kwani alitegemea kumwona Flora katika eneo lile. Ni mume wangu, alijibu Glory. Kiukweli jibu lile liliweza kumshtua sana Salma. Sawa, ngoja basi nimfanyie vipimo ili niweze kujua nini ambacho kimesababisha mpaka awe katika hali hii. Ila naomba usubiri majibu yako hapo nje, alizungumza Salma. Na wakati huo Hansi alikuwa amelala tu kutokana na sindano ya usingizi ambayo alikuwa amechomwa. Basi waliweza kumchukua Hansi pale na kumpeleka kwenye chumba ambacho kilikuwa kinafanywa vipimo ili kuweza kujua nini chanzo cha yeye kuchanganyikiwa. Lakini baada ya kumpima tatizo halikuweza kuonekana. Yaani kitu ambacho kilichokuwa kimesababisha mpaka Hansi aweze kuchanganyikiwa hakikuweza kuonekana. Glory yeye alikuwa ameendelea kukaa pale nje na alikuwa na Athmani. Walikuwa wakisubiri majibu tu kutokea kwa daktari. Baada ya muda mfupi Salma aliweza kutoka pale na moja kwa moja alikwenda pale alipokuwa Glory. Tumejaribu kila njia ili kujua chanzo, ila hakuna tulichokiona. Huenda anasumbuliwa sana na mawazo, inatakiwa aweze kupata muda mwingi sana wa kupumzika. Hii itaweza kumsaidia, alizungumza Salma ambaye ni daktari kwa muda huo. Mbona asumbuliwi na mawazo? Ila ngoja tujaribu hiyo njia tuone kama inawezekana, alizungumza Glory. Na baada ya hapo alichukua dawa kama alivyokuwa ameelekezwa na Salma. Basi walianza kurudi nyumbani wakiwa na Hansi. Sasa baada ya kukaa pale nyumbani, Hansi aliweza kushtuka kutokea usingizini na alikuwa akihisi maumivu makali sana kichwani mwake. Alipoangalia pembeni aliweza kumuona Glory. Hapa ni wapi? Aliuliza Hansi. Mume wangu, ina maana umesahau nyumbani kwako au unatania jamani? Aliuliza Glory kwa unyonge sana, Na alikuwa akishindwa kabisa kuamini kile kitu ambacho alichokuwa akikiona. Hansi alibaki kimya tu na kuanza kurusharusha vitu ovyo pale, hasa mashuka pamoja na mito ambayo yalikuwa pale kwenye kitanda. Jambo lile liliweza kumuumiza sana Glory, na aliweza kutoka pale nje ili kuweza kumpa taarifa Athmani ambaye alikuwa pale sebuleni. Shemeji, mume wangu ameamka ila hali yake sijui imekuwaje hapa. Yaani hata sielewi. Nahisi amechanganyikiwa na mimi nahisi kuchanganyikiwa. Alizungumza Glory na alikuwa ameongea kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa masononeko. Sasa kwa upande wa Salma, yeye alichukua simu yake na kumpigia Flora baada ya Hansi kurudishwa nyumbani kwao. Flora, uko wapi jamani? Salma aliuliza baada ya Flora kupokea simu yake. Nipo nyumbani, kuna shida gani kwani? Aliuliza Flora. Flora, ina maana ulishaachana na Hansi? Mbona muda mrefu sana shoga? Kwani kuna shida gani? Mbona umeniuliza leo? Alijibu Flora kisha akamuuliza swali Salma. Kwa hiyo uliachana naye kwa kuwa amekuwa kichaa au? Salma aliuliza, na kiukweli Flora alifurahi kimoyomoyo kwa sababu ya taarifa ile na kitu ambacho ndicho alichokuwa kikisubiri kwa muda mrefu. Alikuwa sana na hamu ya kumwona Hansi akichanganyikiwa. Kazi kwake bwana, mimi sipo huko tena, ninawaza mambo yangu na siwazi tena kuhusu Hansi, maana hata yeye ameniharibia. Alizungumza Flora na sauti yake ilionyesha kabisa kwamba alikuwa amefurahia kile kitu ambacho kilichokuwa kimemkuta Hansi. Kiukweli jambo lile liliweza kumshangaza sana Salma. Amekuharibia kivipi tena shoga? Alizungumza Salma, na alikuwa akitaka kufahamu nini ambacho kilitokea. Naomba unisikilize, hayo mengine hayakuhusu. Hicho ulichokifahamu kinatosha, usiniulize maswali mengine bwana. Alizungumza Flora na baada ya hapo alikata simu yake. Salma alibaki na maswali kichwani mwake, na kiukweli jambo lile lilikuwa limempa sana mashaka. Hapa kuna kitu natakiwa nikifahamu ili nijue sababu iliyopelekea Hansi achanganyikiwe. Naamini kuna kitu kipo nyuma ya pazia hapa. Alijikuta akiongea peke yake Salma, kisha akaendelea na mambo yake. Shemeji, ili nalo litakuisha tu. Kikubwa usimwache akae peke yake. Naamini ipo siku atarudi katika hali yake ya kawaida na utakuwa na furaha kama mwanzoni. Athman alikuwa akimpa moyo Glory kule nyumbani kwa Hansi kule, na Glory kiukweli alikuwa bado ameumizwa sana na jambo lile. Yaani Glory alikuwa akiumia sana kumwona Hansi akifanya vitu ambavyo vilikuwa vielezeki, yani vitu vilikuwa vieleweki. Sawa shemeji, mimi nitapambana mpaka mwisho kabisa wa damu yangu, yani tone la mwisho nitapambana kumhudumia Hansi. Glory alizungumza, na usiku ulipokuwa umefika Athman aliaga pale na kurudi nyumbani kwake. Hivyo Glory aliweza kubaki pale peke yake akimtazama Hansi ambaye bado alikuwa busy akifanya vitu ambavyo vilikuwa vielezeki. Chakula kilipokuwa tayari, Glory alichukua sahani na kwenda kukaa karibu na Hansi ili waweze kula kwa pamoja. Ila mpenzi msikilizaji, kwa jinsi ambavyo Hansi alivyokuwa akila chakula kile, yani kama wewe hapo mtu ambaye huna roho ngumu na kama huna mapenzi ya kweli kama ambayo aliyokuwa nayo Glory, usingeweza kula naye. Lakini Glory aliweza kukaa pale na kula na Hansi mpaka alipokuwa amemaliza chakula. Siku zilizidi kusogea huku Hansi akiendelea kufanya mambo ambayo yalikuwa yaeleweki, na wakati huo wote Glory alikuwa karibu na Hansi na alikuwa akimpa uangalizi wa hali ya juu.
Mpaka muda huo Glory alikuwa hajawapa taarifa nyumbani kwao, yani wazazi wake, juu ya kuchanganyikiwa kwa Hansi. Alikuwa akiamini kwamba endapo atakapokuwa amewapa taarifa, basi wanaweza kumzuia kuishi pale nyumbani kwa Hansi, na watasema kwamba haipendezi kwa yeye kuishi na mtu ambaye amechanganyikiwa. Kwa hiyo Glory hakuweza kuwapa taarifa nyumbani kwao. Lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, mambo yalizidi kuwa magumu kwa Hansi na kwa Glory pia. Hansi alizidi kufanya mambo ambayo ilikuwa ni ngumu sana kuvumilia, na kama una moyo wa uvumilivu basi sidhani kama unaweza kukaa hapo. Dada, siwezi kuendelea kufanya kazi hapa, acha mimi niondoke, alizungumza Diana. Kwa nini sasa? Glory alimuuliza Diana, lakini kiukweli alikuwa akijisikia vibaya kwa sababu alikuwa anaachwa peke yake. Mimi nimechoka sana dada, Diana alimjibu Glory. Sawa Diana, mimi siwezi kukulaumu kwani mpaka hapo ulipokuwa umefika umevumilia vya kutosha na umevumilia mengi sana. Basi chukua pesa hii itakusaidia, alizungumza Glory kisha akampatia Diana pesa. Glory alibaki pale kumtazama Hansi na kila jambo alikuwa akilifanya peke yake. Baada ya kuona mambo yakiwa magumu, Glory aliamua kumpigia simu mama yake na kumweleza kile kilichokuwa kikiendelea. Lakini majibu ambayo aliyokuwa amepewa Glory yalimfanya Glory aweze kutokwa na machozi. Alijikuta akilia sana kutokana na majibu ambayo alikuwa ameyapata kutoka kwa mama yake. Sasa unahisi ni majibu gani ambayo aliyokuwa ameyapata Glory kutoka kwa mama yake, na Glory atafanyaje kwa sababu Hansi tayari ameshachanganyikiwa? Yaani ile mipango ambayo aliyokuwa ameifanya Flora sasa ilikuwa imetimia, kwa sababu lengo la Flora ni kumwona Hansi akiwa katika hali ambayo Glory anaweza akamwacha, na yeye aliona kwamba kuchanganyikiwa kwa Hansi Glory asingeweza kuvumilia. Sasa kama hivyo ambavyo tumeona, Diana ameweza kuondoka na sasa yupo Glory peke yake na amempa taarifa mama yake. Wewe unahisi ni kitu gani ambacho kitaendelea? Je, wazazi wa Glory watakubali Glory aendelee kuishi hapo na Hansi? Ni majibu gani ambayo amepewa Glory mpaka aweze kulia hivyo? Basi nikwambie mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, tukutane kwenye sehemu ya 20 ya simulizi hii. Mambo yanazidi kupamba moto mpenzi msikilizaji. Na kama kawaida hapo, hebu usiache kuachia komenti yako, Achia komenti yako. Sababu najua wengi sasa tumeshaanza kumchukia Flora, mmoja hapo nikiwepo mimi hapa. Sababu ukishaanza mambo ya ushirikina bwana, wewe sio mtu mzuri, mchawi mchawi tu. Sijui amekuloga kwa mazuri, sijui kwa mabaya, mchawi mchawi tu. Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, hebu achia komenti yako na vile vile usiache kulike na kumshirikisha mwenzako aje kusikiliza simulizi hii. Naitwa Victor Dismas Manda, nambari yangu ya simu ni 0716616279. Mwandishi anaitwa Steven Zakaria. Kama hujasubscribe channel ya Simulizi Arena, bonyeza neno subscribe hapo kisha bonyeza alama ya kengele. Basi nikutakie siku njema, tukutane tena kwenye kipande cha 30. Bye bye na siku njema.